Habari za leo ndugu zangu Watanzania wenzangu, mimi naitwa Dr. Seche Malecela, ni daktari bingwa katika fani ya neonatolojia na ninakuja tena kwenu kutokea Marekani. Kwanza kabisa ningependa sana kuwashukuru wote ambao mmenitumia meseji za kunibariki, za kuniombea, za kunishukuru. Kwa kweli ninashukuru sana na ninazipokea kwa mikono miwili. Leo ningependa kuzungumzia swala la mgando wa damu, kwa sababu katika maswali 100 ninayopata karibu maswali 60 yanahusiana na hilo swala la mgando wa damu. Wengi wenu mmesema kwamba yani isingekuwa hiyo ishu ya mgando wa damu labda mimi ningekwenda kuchanja. Kwa hiyo kwanza kabisa ni waombe mniwie radhi, kwa sababu wakati nilivyoanza kuzungumzia swala la chanjo ya Johnson and Johnson nilikwenda moja kwa moja kwenye swala la mgando wa damu, lakini nafikiri kitu ambacho nilitakiwa kufanya ni kufanya ile comparison, kuangalia upande huu kuna uviko 19, upande huu kuna hiyo chanjo, na ili kuwa rahisi mtu kuchagua. Kwa hiyo naona leo niweze kufanya hivyo. Mwezi Aprili mwaka huu ambapo hapa Marekani walisitisha kwa muda wa wiki moja chanjo ya Johnson and Johnson, walikuwa wameshachanja zaidi ya watu milioni 6 na walikuwa na watu 6 ambao wamepata matatizo ya mgando wa damu. Kwa hiyo wakasitisha ili waangalie ni nini. Kwa hiyo ukiangalia kimahesabu ni mtu mmoja katika watu milioni 1 ndio walikuwa na hayo matatizo. Na baada ya kujiridhisha chanjo hiyo ikaanza kutumika tena. Kwa hiyo ni mtu mmoja kati ya watu milioni 1 ambao walipata hayo matatizo, na wakati wanaangalia waliona kwamba kuna watu wengine ambao tayari walikuwa na matatizo mengine ambayo yalipelekea wao kupata huo mgando wa damu. Ukiangalia upande huu mwingine, hii huku ndio muhimu kwenye uviko 19. Ugonjwa huu pamoja na matatizo yote unayofanya, changamoto ya damu, changamoto ya kupumua na matatizo mengine, pia inafanya matatizo makubwa sana kwenye ule mgando na uyeyushaji wa damu. COVID-19 kirusi kinafanya mgando wa damu, na asilimia karibu 40 ya wagonjwa wanapata matatizo ya mgando wa damu, na wengine wakati wakiwa mahututi sana, hali ikiwa mbaya sana, wanakwenda upande huu mwingine ambao damu inakuwa majimaji na wanapata myeyuko wa damu. Kwa hiyo ukiongea na wataalam katika matibabu yenyewe ya uviko 19, dawa inayotumika moja wapo inaitwa enoxaparin au Lovenox. Hiyo dawa kazi yake ni kujaribu kuyeyusha damu. Kwa hiyo upande huu una ugonjwa ambao una asilimia karibu 40 unaweza kupata mgando wa damu, na upande huu una chanjo ambayo mtu mmoja kati ya watu milioni 6 ndio walipata, mtu mmoja kati ya watu milioni 1 ndio alipata mgando wa damu. Kwa hiyo wewe utapima uone wapi ni afadhali, kwa sababu una chansi kubwa zaidi ya kupata mgando wa damu ukiwa na uviko 19, lakini una chansi ndogo sana ya kupata mgando wa damu na matatizo ya mgando wa damu ukipata hiyo chanjo. Kwa hiyo ushauri ni kwamba na wao wenyewe waliofanya kuangalia masuala ya chanjo walishauri kwamba chanjo iendelee kutumika na kwamba riski ni ndogo sana. Swali lingine kubwa ambalo nimepata ni kwamba je, ninywe nini au nitumie nini kabla ya kwenda kwenye chanjo ili nisipate mgando wa damu? Hatushauri kabisa kunywa dawa ya aina yoyote ambayo inaweza kufanya damu yako ikalegea kuwa majimaji, kwa sababu utakachofanya ni kujiletea matatizo, damu ikawa majimaji, ukaanza kuvuja damu kwenye pua, kwenye masikio, kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kama wewe huna matatizo ya aina yoyote yale ya mgando wa damu, nenda unaweza kwenda kupata chanjo. Kwa wale wenye matatizo ya mgando wa damu ambao wako kwenye dawa, ninashauri sana muwasiliane na madaktari wenu mabingwa katika magonjwa ya damu na mfanye mazungumzo kwamba mimi niko kwenye dawa hii, bado tunashauri upate chanjo, lakini daktari wako anaweza kukushauri, je, tunatakiwa kufanya vipimo tena kuangalia kama kutakuwa kuna adjustments zozote zitakazotakiwa kufanyika kwenye dawa yako. Tafadhali sana usianze kujiongezea dozi ukiwa nyumbani. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu again unaweza kujipelekea damu yako kwenye kuwa majimaji sana.
Endelea kunywa dawa yako kama ulivyoshauriwa na madaktari. Kwa kweli hayo ndio nilikuwa nataka kuyazungumza leo kuhusu swala la mgando wa damu. Kama kuna maswali yoyote mengine, tafadhali endeleeni kuniletea. Nashukuru sana kwa picha mnazonitumia ambazo mnakuwa mko kwenye kuchanja au kwenye mstari, ninafarijika sana. Kwa hiyo naomba tuendelee kushauriana na kupeana elimu kuhusu hii chanjo, na kama kawaida, kama kuna maswali ambayo ni magumu kwangu au ni ya kiutendaji, naweza kupeleka kwa wakubwa zaidi, wakaweza kunisaidia na nikaweza kuja kuzungumza na nyinyi tena. Asanteni sana na muwe na siku njema.